Naam, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii especially Instagram, utakuwa unaelewa ni mambo gani yanayoendelea kwenye mtandao huo, hasa kwenye tasnia ya burudani upande wa Tanzania. Na moja ya mambo yanayoendelea huko ni kuhusiana na show ya mtu mzima ALIKIBA, the king himself, King Kiba. Show yake ambayo amepanga kuifanya mjini Kigoma siku ya Idi tarehe 31 mwezi huu. Na kama unavyojua kihalisia, ALIKIBA ni mzao wa Kigoma na ameamua kuirudisha show hii nyumbani. Na ikumbuke kuwa mara ya mwisho kwa ALIKIBA kuperform kwenye jukwaa la Kigoma ilikuwa ni mwaka 2014 pale alipoperform kwenye show ya Fiesta, na tangu hapo hajawahi tena kuperform Kigoma, na kwa hiyo hii itakuwa ni mara ya kwanza tangu mwaka 2014. Kuna mambo kadhaa tayari ameshayaongea yeye kama ALIKIBA kuhusiana na wasanii ambao wataenda kuperform. Mmoja wa wasanii ambao wametajwa ni BILLNAS, mwingine ni MARIOO na pamoja na wasanii wa King Music nao wataenda kuperform. Lakini pia ALIKIBA ametoa favor kwa wasanii wa Kigoma kuwa nao watapata nafasi kubwa ya kuperform, na amesema kwamba Kigoma ni sehemu ambayo kuna vipaji vingi, hivyo itakuwa ni dhambi kwa yeye kufika Kigoma na kushindwa kutoa nafasi kwa watu hasa wasanii wa pale kuperform. Na kitu kingine amesema huenda mmoja wa msanii wa Kigoma akamfurahisha zaidi na kuweza kusainiwa Kings Music. Lakini pia leo alipokuwa kwenye interview pale Clouds TV, kuna maswali mengi yalijitokeza miongoni mwa mashabiki. Swali la kwanza lilikuwa ni kuhusiana na EP au extended play ya Tommy Flavour ambayo iliahidiwa kwa muda mrefu na mpaka saizi haijatoka. Na swala jingine lilikuwa ni uwezekano wa Kings Music kushirikiana na KONDEGANG. Meneja wa ALIKIBA Aidan Chali, yeye aliweza kutolea ufafanuzi maswali yote mawili kuhusiana na EP ya Tommy Flavour. Alisema kwamba EP inafanyiwa kazi na ipo kwa producer Yogo Beats, na kinachosubiriwa ni producer kumalizia hiyo kazi, na huenda tarehe 29 mwezi huu ambayo ni happy birthday ya Tommy Flavour ataweza kuachia nyimbo moja ambayo itakuwa imebeba EP nzima. Lakini pia kuhusiana na swala la kushirikiana na KONDEGANG, Aidan amesema kwamba hilo swala kwa sasa halipo, labda wategemee kwa wakati ujao. Kwa sasa wao kama Kings Music watafanya kazi kama Kings Music na kushirikiana na wasanii wengine, lakini sio KONDEGANG. Basi nikusihi usahau kusubscribe channel yangu ya TarrusTV. Pia unaweza kutufollow Instagram na Twitter @TarrusTV.